Picha ilikuwa inanijia kwamba da, nikimwangalia jamaa anapasua pasua magogo. Nikasema huyu jamaa alikuwa ananifanya yani usiku na mchana nafikiria anafanya mazoezi muda wote. Yaani silaha yangu kubwa ilikuwa ni mazoezi. Na kweli nilifanya sana mazoezi. Lakini nilichokuja kukutana nacho pale kwenye ringi ni tofauti na nilichokuwa nakifikiria.
Utofauti ulikuwa ni nini?
Nikagundua kwamba napigana na bondia mwepesi sana, afu nimepoteza muda mwingi kufanya mazoezi.
Umempiga kwenye raundi ya tatu ya nne kama sikosei. Ya nne. Lakini kisheria au kiaki yako ambapo umejiona alivyoingia, ulitakiwa ufike naye raundi ya ngapi?
Yule mimi unajua nimepigana naye mpaka raundi ya 4 kwa sababu mimi nilitoka kwenye ngumi. Kwa hiyo nikasema huyu nikimpiga mapema watu watakosa ladha. Nataka nionyeshe watu kitu kwamba kweli nimerudi. Umeona? Ndio maana nikamsogeza sogeza mpaka raundi ya 4, nikasema sasa na hata raundi ya 4 pale kama mwenyewe atakuwa mkweli. Ile raundi ya 4 tu nilimwambia sasa bwana, hii ndio raundi yako ya mwisho, mimi nakupiga.
Ulimwambia?
Nilimwambia, kwambia hii ndio raundi yako ya mwisho, mimi raundi hii ndio nakupiga sasa.
Lakini wewe ulitaka kumpiga raundi ya ngapi ile kiaki?
Kiaki yule alikuwa hata raundi ya kwanza asimalize.
Kitu gani ulikiona kwamba raundi hii ya kwanza mimi naweza kumpiga akakaa? Nini udhaifu ulikuwa wapi?
Udhaifu wake yeye kwanza akipiga ngumi anashusha mkono. Kwa hiyo maeneo haya yanakuwa yapo wazi. Kwa hiyo unakuwa mtu kama bondia una akili, ni rahisi sana kumpiga. Ndio maana nikamwambia hata raundi ya 4 nikamwambia sasa mimi ndo nakupiga sasa. Na kweli hata unaangalia ngumi ile mpige kwenye kidevu.
Ukapoteza mawasiliano. Kidevu hakina mazoezi.
Kidevu hakina mazoezi.
Baada ya mazoezi mengi kufanya kwa ajili ya Mandonga, umejikuta mazoezi yako yanahitaji kupigana na bondia gani kibongo bongo?
Sasa hivi natamani nikutane na Dullah Mbabe.
Dullah Mbabe.
Ndio bondia ambaye sasa hivi ipo katika akili yangu na nafikia kama nitapata fursa ya kukutana na Dullah Mbabe, nataka niwaonyeshe wananchi wangu wa Mbagala Kaoneka nipo vipi.
Okay. Kaoneka, umempiga Mandonga. Tunaona Mandonga ni msemaji na nini na vitu kama hivyo, kama ambavyo tumeona amepokelewa vizuri pale Songea. Wewe hatujaona mapokezi yako, lakini tumekuja kuona kazi ambayo umeifanya ulingoni. Ukiacha Mandonga, ni bondia gani ambaye ulishawahi kucheza naye ukampiga ambaye labda ana jina kidogo?
Mimi ni bondia ambaye nimecheza naye ambaye ana jina, nimempiga Hassan Mwakinyo.
Mwakinyo? Kaka, ndonga zako zitakuwaje kama Mwakinyo tu akifanyaga hivi mzito? Uzito wake ukoje Mwakinyo?
Mwakinyo ni bondia mzuri. Ni bondia mzuri na mimi naweza nikasema pamoja na kwamba nicheza naye Mwakinyo nikampiga, lakini mimi naweza nikasema kwamba pia ni shabiki mkubwa sana wa Mwakinyo.
Mandonga amesema umebahatisha, natamani kurudiana na wewe pambano, uko tayari?
Mimi nimwambia atafute promoter aje tukae mezani tuongee, naweza kucheza. Mimi kazi yangu ni ngumi.
Ngumi. Alikuongezea ukubwa wote kwenye level zile za ndondi?
Kwa Mandonga nikipigana naye, mimi hata kama hivi nimempiga, mimi sina ninachopata. Yeye kama akinipiga anacho anachopata kwa sababu mimi na yeye tofauti.
Uko kwenye level gani ya ndondi?
Mimi niko nafasi ya 10 Tanzania.
Tanzania. Ya Afrika?
Afrika kuna kipindi nilikuwa nashika nafasi ya 18, lakini sasa hivi sijaangalia muda, kwa sijajua niko nafasi ya ngapi.
Kumbe uko kwenye position nzuri sana. Bwana, of course tutatafuta siku tutapiga naye story nyingi sana. Umeniambia una ratiba kidogo imeingiliana.
Sawa sawa.